Yes, ubaya ubwela tayari umeshatua Zanzibar. Niko na Saidi Kikuji, moja kati ya mashabiki nguli lialia wa Simba Sports. Bwana Saidi, kwanza kitambo sana tujaonana, kwema?
Ah, kwema.
Mambo yanaenda.
Bila kuchoka tunasema.
Umeingia saa ngapi?
Bwana, mimi nimeingia jana na boti ya saa 6:30. Kama ulisikia kidedea kuanzia bandarini hapo.
Lini
Yani wanasema Simba mwenye njaa ashaingia Unguja. Umeona mzigo una
Cup final Simba Sports vs RS Berkane. Bwana, mshazipata tayari.
hivyo yani maana yake ni kwamba hili jambo wanasema dhamira imepanda na msuli tumefunga mkanda. Dhamira imepanda na msuli tumefunga mkanda.
Kwa ajili ya kumnyoa Berkane.
Kwa ajili ya kumnyoa Berkane. Tunasema kila mtu atambe pande zake.
Sawa. Saidi, yanazungumzwa mengi sana kwenye mitandao ya kijamii, hususan kauli pia ambayo alitoa mchezaji Lamine Camara kwamba wao wamefurahi sana mechi hii kupigwa Zanzibar na si Benjamin Mkapa.
Bwana, mimi naweza nisema akatumia kauli yake kama minding game kama mchezaji, lakini kwanza niwakumbushe au nimkumbushe Camara, Simba tumeenda fainali hapa hapa kwenye uwanja huu. Tulimnyoa Stellenbosch hapa ambapo kule kwake tulitoka nunge nunge. Kwa hiyo tukaendea fainali hapa. Maana yake fainali imerudi na kombe linakuja kutokea hapa. Kwa hiyo Camara yeye kaongea vile kwa sababu unajua yeye ni mchezaji. Kwa hiyo lazima atumie kauli zile na triki kwa ajili ya kuwahamisha watu mchezoni, lakini amesahau kama Simba ni wakongwe kwenye haya mashindano. Kwa hiyo mimi naamini kauli yake kashajitetea hivyo, ila mwisho wa yote ndio yeye anaambiwa hawaamini macho yao, ndio kitakachotokea.
Mmewaandalia dozi
Tumeandalia dozi. Na umeona ile kapu linakujaga kapu la magoli. Lakini leo limeandikwa, maana yake ni kwa ajili ya kubeba kombe.
ubaya bwe.
Hatuhitaji magoli, hatuhitaji nini, tunachotaka ni kubeba kombe.
Leo ni kombe.
Iwe iwavyo. Iwe hivyo, wanasema mguu wa shingo, mguu wa roho. Na mimi kama Kikuji nimetoka Lushoto Tanga, nimekuja kuwakilisha wekundu wa Usambara Lushoto kwa ajili ya kuhakikisha tunavuka na kombe tunaenda Tanzania bara. Na kingine pia, heshima ya mashindano ni kwamba hata wachezaji wenyewe lazima ayape uzito, kwa sababu mchezaji mpira wa miguu ndio shambani kwake. Utasajiliwa vipi kwenda labda Bayern, kwenda Barcelona, kwenda Madrid, ikiwa lazima watu wanafuatilia rekodi ulikotoka umesaidia nini? Hasa kama umecheza fainali ya kafu afu umetoa kombe, haina haja mjadala. Yaani mtu anakuuliza wewe unamwekea tu hivi, hana kujieleza sana. Kwa hiyo mimi naamini wachezaji wetu leo watatoa, kuna ile kauli watoto wa Arusha wanasema watatoa ya uwezo wao wote, yani ya hela yote, yani ndio kitu ambacho kitaonekana. Na kingine, watu walipiga kelele kwamba sijui Simba kuhamishwa kwa Mkapa sijui nini. Hapana, kwa Mkapa niwaambie watu, ule ni uwanja ambao wana Simba tuko wengi, lakini ni uwanja ambao huwa tunajimwaya mwaya, tunaingia tukiwa wengi. Ndio kitu ambacho watu walikuwa wanalalamika, sio kingine. Ukisema kwamba labda hatupati matokeo kwa ajili ya kwa Mkapa, hiyo hiyo kwa Mkapa tulishawahi kufungiwa na kafu pale, tukawa tuingize mashabiki na timu ilifanyaje? Ilishinda. Sawa, ubora wa timu unaendana na ubora nini wa mashabiki. Ndio maana kafu walitupa tuzo na Simba pia wameenda fainali. Kwa hiyo mimi naamini hii mechi kuletwa hapa Amani ni nyumbani, Zanzibar ni nyumbani, Mama Samia amezaliwa hapa, Mzee Mwinyi ni rais wa hapa. Kwa hiyo Goma liko wapi? Hawana pa kukwepea yani, hawana pa kurukia. Mimi naamini kufika dakika 90. Yaani haya maneno maneno yote yatakuwa yamebadilishwa, watu watengeneza maneno mengine, lakini swala ni moja, hii tunabeba.
Leo ngapi?
Tatu.
Tatu.
Tatu na tatu, yani ndio mkakati wetu.
Tatu ngapi? 3-2 mmetoka unajua.
Tatu bila.
3-2.
Yani sisi tunafukuza mwizi huku tunafunga mlango. Unajua kuna ile kufukuza mwizi umeacha mlango wazi, kumbe wezi wamekuja wengi. Sisi tunafukuza mwizi tunafunga mlango. Leo nakwenda kuona wachezaji wangu wakifanya mambo makubwa ambayo hizi mechi zinaonyeshwa sana kwenye machaneli makubwa, DStv, BN Sports, Canal Sports, Azam TV wenyewe hawana nini. Kwa hiyo mimi naamini dunia leo itaenda kuona wachezaji wakiwa kwa ukubwa wao. Kwenye hii timu yetu mwana fainali ambaye ni mkongwe ni Fabrice Luamba Ngoma, lakini leo akiwa kama mwalimu leo anaenda kuamsha wenzake, wanakuwa na fainali wakubwa. Kwa hiyo mimi naamini watu wamesema sijui Berkane amechukua ameingia fainali mara tatu, mara mbili amebeba. Historia zimewekwa kwa ajili ya kuvunjwa, na Simba ndo mkongwe wa kuvunja historia. Simba alimtoa Zamalek, Simba akaja akamtoa bingwa mtetezi Wydad, si ndio? Simba akaja akamfunga bingwa mtetezi Al Ahly mpaka tukaenda kuongoza kundi. Kwa hiyo Simba analeta yale ya Senegal Kombe la dunia mwaka 2000 na ngapi ile ilikuwa Senegal alivyomtoa bingwa mtetezi Ufaransa. Sawa. Kipindi kile ndo walipata majina makubwa kina Ali Haji Diouf, Ali Fadiga, kina Camara nani. Kwa hiyo Simba hii ndo inaenda kuvunja hiyo rekodi leo na watu hataamini. Mwarabu anarudi kwao analia, naamini halali hapa.
Bwana Saidi, yako mengi sana ya kuzungumza, tunza maneno, tutakutana pale. Kama utakuwa unacheka ama unalia, najua hulali. Shukrani.
Pamoja sana, tuko pamoja. Ubaya ubwela, hii tunabeba.